Mwanamume mmoja anazuiliwa na polisi baada ya kukamatwa na bunduki 20 na zaidi ya risasi 500.
Maafisa wa upelelezi kutoka DCI na wale wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi walimkamata Ken Lugwiri anayefahamika kwa majina mengine kama Wycliffe Otieno Lugwiri ambaye ni mmiliki wa kampuni ya Vic Technologies baada ya kujisalimisha kwa polisi katika kituo cha polisi cha Kilimani kufuatia msako katika afisi yake ambako silaha hizo zilipatikana.
Maafisa wa upelelezi wanamzuilia mwanamume mmoja anayesemekana kuwa mfanyabiashara anayedaiwa kupatikana na silaha kadhaa zikiwemo bunduki 20 za aina mbalimbali na risasi 500 zikiwa zimehifadhiwa katika ofisi yake kwenye barabara ya Wood Avenue eneo la Kilimani jijini Nairobi.
We are yet to do that. Once we conduct that inventory, we are in a position to confirm what were the number of guns that they have, the number of guns that were recovered, and whether indeed there are any guns, foreign or that did not belong to him, that are there.
Mshukiwa huyo Ken Lugwiri, kwa jina lingine Wycliffe Otieno Lugwiri, mmiliki wa kampuni ya Vic Technologies Limited, alijisalimisha kwa polisi katika kituo cha polisi cha Kilimani baada ya ghala lake la silaha lililo pia afisi yake kuvamiwa na silaha hizo kupatikana.
We do not know the accusations yet. So the issue is that the guns were just recovered from his premises, which is a licensed gun dealership, and they were brought here. So we have not actually been, he has not recorded any statement, he has not been interrogated. So there are no accusations leveled against him at this point.
Maafisa wa upelelezi wamebainisha kuwa mshukiwa huyo ana leseni ya kuuza bunduki, lakini leseni yake ilifutiliwa mbali miaka 3 iliyopita.
Of the police is just to confirm the validity of the licenses that we hold, and he is actually.
Maafisa wa kitengo cha kukabiliana na ugaidi wamechukua kesi hiyo na wanamchunguza iwapo wana uhusiano wowote na makundi ya kigaidi.